Tumesema maneno ya elimu, sorry, maneno ya agriculture, sorry. Agriculture, hata ukijaribu kuongoza watu na hapa uchumi ya tumbo inaleta shida, hakuna uongozi iko hapo. Na ndio maana tunaweka hata kwa hiyo budget pesa ya fertilizer ya kutosha ya all seasons, na ile kitu kidogo imepatikana hapo mbeleni ya maneno ya fertilizer na waashua haitakuwa. Kazi yetu tumeweka pesa, na hiyo pesa ni ya kununua fertilizer in all the seasons ahead mpaka tufanye the other financial year. Pia katika Kenya tumeona tunaagiza bidhaa mingi kutoka nje, na katika zile bidhaa tunaagiza mingi, bidhaa ya pili ukiondoa mafuta Kenya, mafuta ya gari na ile industrial, the second highest import in our country ni kitu inaitwa edible oils. Mafuta ya kupikia Kenya inagharamia Kenya over 100 to 150 billion every year. Tumesema tutafanya kitu inaitwa import substitution. Badala ya kuagiza hizo bidhaa kutoka nje, tunapea wakulima wetu mbegu ya sunflower, mbegu ya canola na mbegu ya mimea ile inatoa edible oils. Ndio hiyo bilioni 100 tunapeleka nje ipewe wakulima wa Kenya, maneno yao ikue sawasawa. So kuna jambo mingi ambayo tukiongozwa na rais tunafanya. Maneno ya afya, mnajua tuko na mfumo mpya, tuko na mfumo wa housing project, kazi katika vijana wa Kenya, na ni kazi ya kudumu, na pia kuleta multiplier katika economy yetu. Na hayo mambo yote tunafanya kwa kutafuta namna ya kutengeneza uchumi, na najua nyinyi kama wadosi wetu mnaona uchumi inaenda vizuri kiasi. Unga imeshuka bei, mafuta inashuka bei, dola sasa shilingi ya Kenya inapata nguvu, na hayo ni kwa sababu ya uongozi bora wa rais wetu. Nikimaliza, vile gavana wetu wamesema, tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Amekumbuka nchi yetu na ulimwengu yote kwa mvua. Na mvua ni baraka. Na in this situation ambayo Mungu anatupea mvua, nauliza Wakenya wote kwenye wako, tuchukue hii muda ya mvua kubwa kupanda miti pahali popote Kenya tunaweza panda mti. Tuko na goal ya kupanda miti bilioni 15 Kenya. Mimi nauliza Wakenya wote, ukipata pahali haina mti unapanda, kwa sababu hii mvua itatusaidia kwa hiyo namna tukienda mbele maneno ya climate change. Lakini pia kwa hiyo nataka nichukue hii fursa pia nitoe rambirambi zangu na ya viongozi wengine wetu ambao tuko nao hapa kwa familia za Wakenya na pia wa region yetu ya East Africa ambao wamepoteza dada zao na kaka zao katika mafuriko. Tumeona Kenya tumepoteza wenzetu wengi, pale Tanzania wamepoteza madugu zetu na kaka zetu na dada zetu wengi. Tunawatolea rambirambi hizo familia zote. Na pia nauliza Wakenya wote, pahali popote mtu anaweza jikinga katika janga ya mafuriko, tafadhali tufanye hayo. Kama mko katika gari na mnaona ile mnapita ni mto, hata kama ilikuwa hapo awali barabara imekuwa mto kwa sababu ya maji mengi, afadhali tunahairisha safari, kwa sababu afadhali uchelewe kwa safari siku mbili, lakini upate nafasi ya kwenda hiyo safari siku ingine. Na tuliweza kuona, najua wengi wetu tumetazama pahali kwingi kwa sababu ya hali ambayo iko, saa zingine tunajipata kwa ajali na hatari, kwa sababu pahali popote tunaweza jikinga, afadhali airisha safari, tugoje, tuende wakati inafaa. But in all that, I want also to assure the Kenyan people, kama chairman wa budget, tumeambia vitengo zote za serikali kuna pesa ya kutosha tumeweka katika budget maneno ya emergencies. Na kama hiyo pesa haitoshi, sheria ya Kenya iko na article inaitwa article 223 ambayo inaweza tumia pesa ya umma uulize baadaye, bunge iweke sahihi. I want to assure the Treasury and all the departments involved, please, if it is the resources that will save the Kenyan people, if it is the resources that will help us tupatie Wakenya nafuu kwa Kwenye tunafaa tufikishe chakula na non-food items. Na kama hakuna pesa katika bajeti, kama chairman wa budget nawauliza kwa heshima, nyinyi tumieni hiyo pesa, mtaleta baadaye pale bunge tupige sahihi kama Wakenya bado wako sawa. And because that is the constitution of Kenya, the Kenyan government or executive can always use Article 223. If there is no enough resources for emergency, please continue to save the Kenyan people lives, continue to provide them with food and non-food items, even if there is no budget. Please spend. You can bring later for parliament to approve because our law gives that kind of a leeway. Na hayo mengi, mimi nawashukuru sana na hata kwa kunipea jina. Roba, Rob yote mimi sasa niko sawa. Lakini governor, nitafutie kashamba pia mimi nikuwe mwenyeji. Nitafutie kashamba pahali popote. Ukinipeleka Sororo niko sawa. Ukinileta Marsabit niko sawa. Ukinipeleka Laisamis niko sawa. Hata ukinipeleka North Horr niko sawa. Hapana, tuko kanisani, wacheni hiyo maneno. Kuna mambo ingine wanasema hapa lakini nimekataa kwa sababu mimi ni mtu mzuri. So mimi nashukuru sana na mimi sitaki kutoka hapa. Nataka tuanze immediately kazi ambayo ilituleta, maneno ya harambee. Na mkiniruhusu, penda rais wetu, nimwambie atembee. Mngetaka next month ama next year?
Next month.
Akuje Marsabit ama aende Sororo? Akuje Marsabit ama aende Mount Kulal? Akuje Marsabit ama aende Ileret? Mnamtaka hapa? So nifikishe salamu kwa Rais His Excellency William Ruto.
Ndio.
Asanteni sana.
Thank you so much.